Karibuni sana kwenye programu yetu ya Tupendane. Video yetu ya leo, jamani, tunasisitiza hii huduma yetu ya Tupendane inahusiana na mahusiano ya kimapenzi. Aidha mmeoana au mnatafuta wenza, ni mahusiano ya kimapenzi. Lakini huduma yetu sio bure. Kama unahitaji masuala ya kupata mwenzi, hiyo huduma utapata, kwa maana ya kwamba sisi tutakulinki na watu ambao wewe utakwenda kuwaangalia kama wako sahihi kwako, well and good. Tunaombea kila mtu apate mwenzi. Kila mtu ambaye ni mpweke hana mwenzi ampate. Lakini kwa watu ambao mko kwenye mahusiano tayari, basi mahusiano yenu yawe na mapenzi, yawe na furaha ya kweli. Kwa hiyo tuna hiyo huduma ambayo Aaron ni unaweza ukasema ni huduma ya aina gani? Ile ya na ile ya mafunzo.
Coaching. Coaching na relationship.
Yeah.
Yeah, ni yani kuwaunganisha, kuwa connect watu. Lakini nataka nisisitize kitu kimoja. Maana ulisema utawaangalia, tutakuwa tuna connectia na watu uangalie. Tukisema kuangalia sio maana yake uende ukae nao au uende ufanye nao kitu chochote. Maana yake unaongea naye mtu, unajua mipango yake, ndoto zake kama zinaendana na zako. Then ndo unaamua. Sio maana yake sisi tunauza ice cream za kulambalamba kila moja alafu ndo no, hatufanyi hivyo. Maana haina haja, sio lazima mtu mpaka ulale naye au ufanye naye chochote kujua huyu mtu atakufaa au vipi. Kutokana na atakavyokuwa anaongea, mtakavyoanza kuongea kwenye simu, na ndio hizo process tunazo propose. Anza kuongea na mtu kwenye simu, mwanze kupigiana simu, unachukua muda wako weeks hata miezi, unamwangalia katika hiyo simu na anavyoongea, anavyorespond. Baadaye mnaenda kwenye public, mnakutana mbele za watu, umuone ana behave vipi kabla hujaamua kwamba okay, sasa tunaanza kudate. Ndio hizo process.
Okay. Kwa hiyo sisi service yetu tunayouza ni nini kwenye hii Tupendane?
Tuna coaching, yani kuboresha mahusiano kwa mtu ambaye yuko single. Coaching ni ya kumtayarisha yeye sasa kama ili kabla hajaanza kudate, vitu gani awe navyo avijue na jinsi gani ya kuapproach mahusiano kama ni mwanamke au mwanaume. Ya pili ni kwa watu ambao tayari wako ready, wanataka sasa labda kuolewa au kudate. Kwa hiyo ni kuboresha ile anavyojifikiria kimahusiano, jinsi gani ahandle mahusiano. Alafu kuna uko kwenye mahusiano tayari sasa, vitu gani vya kufanya, vya kuendelea kufanya ili mahusiano yasilegelege. Umeona?
Yeah.
Yeah, ambazo hizo coaching zinaendelea zote.
Okay, so hizo ndio service zetu na hicho ndicho ambacho watu wanakilipia.
Yeah. Yes, coaching ya throughout. Ukiwa single, uko kwenye mahusiano, unataka mahusiano, hata kama mko pamoja zaidi ya miaka 10, 20. Hizo ndo coaching tunazofanya za mahusiano, kuboresha mahusiano. Na pia kuwasaidia kama mna changamoto, kuna vitu mnagombana, hamuelewani, hizo coaching bado tunazifanya pia kusaidia mahusiano.
Okay.
Lakini sasa nyingine ya relationship, kwa sababu kuna Tupendane coaching na Tupendane relationships, ambayo relationship ndio hii sasa ya kuwasaidia watu wapate wenza kwa mfumo ambao watu wako in control ya hiyo process.
Wenza.
Kuwa in control ni hivi, wewe ni dada umelipia package hii, unaunganishwa na mwanaume ambaye tunafikiria na ana vigezo ulivyovitaka. Unaanza kuongea naye kama nilivyosema kwenye simu, kwenye text, mpaka ukiwa comfortable mnakutana public, unaamua akufaa, akufai, unamwacha, unachukua mwingine. Ndio tunasema in control. In control maana yake yani wewe ndio unaamua una nani na yupi ambaye at least amekuridhisha na daraja lako.
Nani unataka kuwa naye ambaye pia uko kwenye daraja lako?
Lakini pia throughout your process yote unatuconsult sisi kama coaches wako kwamba kuna kitu fulani cha huyu mtu sikielewi, then tunaongea, tuna address hicho kitu. Ndio maana yake ni safe na controlled.